مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Siku moja sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ibn Abbas. Ibn Abbas siku moja, kama hadithi ilivyopokewa na Abdullah bin Shuqaiq. Abdullah bin Shuqaiq anahadithia kisa hichi. Abdullah bin Shuqaiq anasema siku moja khatabana Ibn Abbas yawman ba'da al-asr, kwamba Ibn Abbas alitukhutubia siku moja baada ya sala ya alasiri. Yani Ibn Abbas alisimama siku moja akawahutubia masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya alasiri, hatta gharubati shamsu, mpaka jua likazama. Toka baada ya alasiri, toka baada ya sala ya alasiri, Ibn Abbas kasimama baada ya sala ya alasiri akahutubia Ibn Abbas mpaka ikaingia magharibi. Ilipoingia ule muda wa magharibi, anasema wabadati nujumu, na nyota zile zikaanza kuchomoza, kwamba ni dalili sasa giza limeingia. Ibn Abbas anaendelea kuhutubia, ni muda wa magharibi na muda na magharibi imeenda mpaka limeingia giza. Sasa limeingia giza, nyota zimeanza kuchomoza, lakini Ibn Abbas anaendelea tu kuhutubia. Masahaba wakamwambia, asema wajaala nnasu yaqulun, watu wakaanza kumwambia Ibn Abbas, as-sala as-sala as-sala. Imefika muda wa magharibi, watu wanamwambia Ibn Abbas, muda wa sala sala sala. Umetuhutubia toka alasiri, baada ya sala ya alasiri tumeingia muda wa magharibi, muda wa kuswali sala ya magharibi, wewe endelea tu kutuhutubia. Wanaambia Ibn Abbas sala, muda wa sala. Ibn Abbas akaendelea kuhutubia, giza limeingia, Ibn Abbas anaendelea, muda wa magharibi umekwenda, Ibn Abbas anaendelea kuhutubia na muda wa magharibi umeisha. Bwana mmoja akamwambia Ibn Abbas, akasimama akamwambia Ibn Abbas, as-sala as-sala as-sala. Akasimama akawa mkali kweli kweli, akamwambia Ibn Abbas, nakwambia sala sala. Ibn Abbas akamwambia yule sahaba Bwana Mtume, akamwambia atuallimni bisunna la umma lak, akamwambia unanifundisha mimi sunna, unanifundisha mimi hibrul umma, mwandishi wa Bwana Mtume, Uislamu nimeuandika kwa peni yangu, unanifundisha sunna. Ibn Abbas anamwambia unanifundisha sunna, yuko katika khutba, anamwambia wewe ni wa kunifundisha mimi Ibn Abbas sunna? Kisha yule sahaba akawa anamsikilizia vyema Ibn Abbas. Ibn Abbas akaachana na khutba aliyokuwa akitoa, akaanza kuzungumza na yule mtu ambaye Ibn Abbas anamwambia unanifundisha mimi sunna, huna mama wewe, unanifundisha mimi sunna. Ibn Abbas akaanza kuzungumza na yule sahaba, akamwambia raaitu Rasulallah, nimemuona mimi Bwana Mtume kwa macho yangu, nimemuona Bwana Mtume kwa macho yangu, sio kwa kuhadithiwa, sio kwa kusubiri maandishi. Ibn Abbas anamwambia nimemuona Bwana Mtume kwa macho yangu, jamaa baina dhuhuri wal asr, amekusanya baina ya dhuhuri na alasiri, wal maghrib wal isha, na amekusanya magharibi na isha. Unaniambia nini? Mimi nimemuona Bwana Mtume kwa macho yangu akikusanya dhuhuri na alasiri. Nimemuona Bwana Mtume kwa macho yangu akikusanya magharibi na isha. Basi huyu sahaba ambaye ni Abdullah bin Shuqaiq ambaye anapokea kisa hichi, yeye anasema maneno haya ambayo Ibn Abbas akimjibu huyu sahaba haya maneno, huyu Abdullah bin Shuqaiq akasema fahaka fi sadri min dhalika shay'un, kikankaa kitu katika nafsi yangu.
Mtume akakusanya baina ya sala mbili. Kwa hiyo Abdullah bin Shuqaiq akasema, Ibn Abbas alipomjibu yule bwana, nikikankaa kitu katika moyo wangu. Mtume alikusanya dhuhuri na alasiri, kama tulivyo wengi sasa, namna tunavyo vitu vilivyotukaa kwenye nafsi. Hawa Mashia wanakusanya baina dhuhuri na alasiri. Sasa na yule sahaba naye pia alishangaa mbele ya Ibn Abbas. Ibn Abbas alipomwambia nimemuona bwana Mtume kakusanya dhuhuri na alasiri na magharibi na isha, basi yule sahaba anasema kitu kikanikaa mimi kwenye kifua changu. Alitatuaje jambo hilo? Anasema faataitu Aba Huraira, nikamfuata Abu Huraira nikamwambia Abu Huraira, Ibn Abbas katukhutubia baada ya alasiri akaenda mpaka magharibi akaimeza. Hatujaswali magharibi, anaimeza mbele ya macho yetu, muda wa magharibi ukaisha. Alipoambiwa swala, Ibn Abbas kawa mkali, anasema tunamfundisha sunna. Alimuona bwana Mtume akikusanya adhuhuri na alasiri, alimuona bwana Mtume akikusanya magharibi na isha. Abu Huraira, wasemaje wewe? Abu Huraira akamjibu sahaba yule anasema fasaddaqa maqalatahu, akasadikisha kile alichokisema Ibn Abbas. Kwa hiyo ndo akarizika Abdullah bin Shuqaiq, akarizika, kumbe kuna uwezekano tu wa kukusanya baina ya sala mbili, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alilifanya mbele ya macho ya masahaba. Kwa kumbe kukusanya sala mbili ni katika sunna za bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini huyu thibitisho wake mpaka alikwenda kwa nani? Kwa Abu Huraira. Kwa Abu Huraira alipomuuliza, fasaddaqa maqalatahu, akasadikisha yale aliyoyanena nani? Ibn Abbas.